Lilian Mwaka ni mwanamke wa makamo anayefanya kazi ya uhasibu kwenye mojawapo ya hospitali hapa mjini Mombasa nchini Kenya. Nimekutana naye hapa akiwa amekuja kutafuta matibabu baada ya kipindi cha kuvunjika moyo kutokana na kutokuwa na uwezo wa kupata ujauzito.
Ile kitu ambacho kilinishtua ilikuwa missed periods. Hiyo wakati ilikuwa tu about mbona periods zangu haziji kila mwezi, si receive hedhi kila mwezi. Inanipa hofu kwa sababu sasa sahii niko katika ile harakati ya kutafuta mtoto.
Alikutwa na tatizo la afya linalojulikana kama Polycystic Ovary Syndrome au PCOS baada ya kukabiliana na shida ya kutokuwa na mzunguko wa hedhi wa kawaida.
Mwaka wa 2020 ilitake miezi 6 kabla sijapata hedhi, ndio sasa nikaona hapo kuna shida. Sasa kwa muda huu nimekuja kumwona daktari.
Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, PCOS ni mojawapo ya sababu kubwa za ugumba kwa wanawake, ikiathiri asilimia 8 hadi 13 ya wanawake wenye umri wa kuzaa kote ulimwenguni na hadi asilimia 70 hawana uchunguzi wa tatizo hili.
PCOS ama Polycystic Ovarian Syndrome, also Polycystic Ovarian Disease, ni ugonjwa ambao una affect hormones za mwanamke. Actually huko nje casually watu sema hormonal imbalance. So kila ukisikia hormonal imbalance sana sana huwa tunaangazia mambo ya PCOS.
Ishara za PCOS zinaweza kujitokeza kwa njia tofauti. Baadhi ya ishara ni pamoja na kutokuwa na mzunguko wa hedhi wa kawaida, ongezeko la nywele mwilini na matatizo ya ngozi kama vile chunusi.
Wanaathiri wasichana kuanzia the time ambao walianza hedhi mpaka wale ambao wanatafuta watoto. Sana sana ni periods kucheza, periods kuruka, periods kuwa nzito, periods kuwa hafifu, periods kutokuja haswa. Mwanamke mwingine ambaye anatafuta mtoto, saa zingine ukichunguza inaweza kuwa sababu labda ako na PCOS. Hormones za kiume, testosterone kupanda zaidi ya zile za kike, ndio maana wengine waona wako na nywele kidevuni ama pimples kutokea kwa uso.
Ingawa hakuna tiba kamili, wataalamu wa afya wanasema mabadiliko ya mtindo wa maisha, dawa na matibabu ya uzazi yanaweza kusaidia kudhibiti PCOS kulingana na mahitaji ya kila mwanamke.
Iko na sura tofauti kwa kila mwanamke na kila mwanamke ana shida tofauti na mwenzake. So kwa mfano, shida yako ni hedhi, so dawa yake ni tofauti. Kwa mi kazi yangu si kumtafutia mtoto, kazi yangu ni kupanga period yake kuja vizuri, na kuna madawa tunaweza kupatia ambazo ni za hormones. So kuna yule anayetafuta mtoto, so mi nitazingatia sana sana kumsaidia kupata mtoto na si hedhi kusawazishwa. Kuna yule ambaye shida yake ni pimples peke yake, huyo naye nitafanya kazi pamoja, nasema dermatologist, daktari wa ngozi, kuwa tusaidie hormones kutulia ndio ngozi iwe sawa. So matibabu huwa ni matibabu tofauti kulingana na mgonjwa anayekuja mbele yako.